Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za miaka 57 za Mapinduzi ya Zanzibar, sherehe ambazo zitaambatana na maandamano ya mapinduzi yatakayowashirikisha vijana kutoka Unguja na Pemba, na kwa mwaka huu zitafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja mkoa wa Mjini Unguja.
Kwamba sherehe za mapinduzi yetu matukufu kuadhimisha miaka 57 zipo, na safari hii kwa modality zinafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunapoyazungumza maendeleo, tunayatizama kwa upana wake. Tuhakikishe kwamba matumizi yoyote ya serikali basi ni matumizi yenye kuleta tija kwa wananchi. Moja ambalo tumeliona kama serikali kwamba kunaonekana wazi kwamba yako matumizi ambayo tunatumia katika sherehe zetu, baadhi ya sherehe zetu ikiwemo sherehe yetu hii tukufu, kwamba yako matumizi tungeweza kuyakwepa na tukaweza kutumia fedha ile katika kuwasaidia wananchi kusukuma maendeleo. Ndio maendeleo yenyewe na ndio dhamira hasa ya mapinduzi yetu.
Pia amesema serikali ya awamu ya 8 imekusudia kupunguza gharama katika sherehe hizo ili fedha ziweze kutumika katika kuwasaidia wananchi, huku akiwapongeza wafanyakazi wa taasisi za serikali na binafsi na wananchi wa mkoa huo kwa kushiriki katika zoezi la usafi wa mazingira, mashindano ya michezo, tamasha la biashara, ufunguzi na uwekaji wa mawe ya msingi katika miradi ya maendeleo ya Zanzibar.
Kwa awamu ya 8 hizi ndio sherehe zake za mwanzo. Kwa hiyo tulitaka kuonyesha kitu tofauti hivi, kimoja kikiwa kinamnufaisha kila mtu. Kama tunaamini kwamba mapinduzi matukufu yanatakiwa yamnufaishe kila mtu, maana yake tutakapobana matumizi ambayo si ya lazima tukayapeleka kwa mpaka mtu wa chini ambaye asingeweza kupata fursa zaidi ya kusherehekea, tumepata hiyo fursa. Na ndio natoa mfano mzuri ambao uko hai. Tunapoigusa hospitali kila mtu maana yake inamgusa. Kwa hiyo gharama zile ambazo tuzitumie leo tunazipeleka hospitali, leo tutazipeleka shuleni kwenye madawati. Toa mfano mwingine ambao tukitumia fedha huku kidogo mambo yakaenda vizuri kwenye sherehe zile, tutapata kutengeneza barabara yetu ambayo inaingiza watalii wetu ambao wanatuingizia fedha kwenye nchi yetu.
Katika sherehe hizo viongozi mbalimbali watahudhuria wakiwemo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa vyama vya siasa, mabalozi wa nchi za nje waliopo nchini pamoja na wananchi wa mikoa mitano ya Unguja na Pemba. Hivyo amewaomba wananchi wote kuhudhuria kwa wingi katika viwanja vya Maisara usiku wa Januari ya tarehe 11 na siku ya tarehe 12 kumalizia maadhimisho hayo. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.